E bwana, what a game, what a game, what a Kariakoo Derby. Moja mechi nzuri sana, mechi ilikuwa kali sana. Yaani katika dakika ya 10 Simba anaongoza 2-0, unaweza kadhani mechi imemalizika, lakini wananchi wakasema hapana. Full time Simba 2 Yanga 2. What a game. Of course mechi ilikuwa nzuri sana. Yaani mechi ilianza katika tempo ya juu kabisa kwa sababu Yanga wakati wanafanya build up yao katika ile dakika ya kwanza kuelekea ya pili wakapoteza mpira katikati ya uwanja. Simba akaunasa, Clatous Chota Chama akapiga pasi kwenda kwa Libasse Gueye, ilikuwa katika transition, wakafunga goli la kwanza. Goli la pili Elie Mpanzu Kibisawala anaonyesha uwezo bora kabisa katika katikati ya safu ya ulinzi wa Yanga, anaweza kutoa pasi ambayo Clatous Chota Chama anafunga goli bora sana la mchezo na inawezekana pia ikaingia katika goli bora la msimu. Lakini kitu ambacho kimenishangaza au kimenifurahisha katika mchezo huu ni kwamba Yanga wao baada ya kufungwa zile goli mbili, yani walikuwa kama hawajapoteza, yani kama mechi bila bila, wakaendelea kucheza mchezo wao ule ule, waka keep calm. Iko ilikuwa ni kitu bora kutoka kwa Yanga, wakaendelea kupossess mpira na Simba kosa kubwa ambalo lilifanya, waka back down, wakawa wamerudi nyuma, wakawa na wasubiri Yanga. Kwa hiyo Yanga wakawa wanashambulia, Simba anakuja kwa transition. Kwa hiyo mechi hapo ndo ikawa imechangamka. Dakika 17 Simba wanafanya makosa sababu ule mpira ambao ulikuwa umeingia ndani walikuwa wanaweza kuclear, lakini wanafanya makosa. Second ball wanaweza kuipata Yanga, Yanga wanasawazisha kwa goli moja. Mechi pale sasa ndio ikaanza upya, yaani utamu wa mechi ukaanza upya kabisa, kwa sababu 2-2 alafu 2-1, Yanga anapossess mpira kutokea dakika ya 17. Kama umefuatilia mchezo unaweza kukubaliana na mimi kwamba Yanga waliobosi mchezo muda wote, muda wote Yanga walikuwa wanaweza kumiliki mchezo. Kipindi cha pili kocha Yanga mechi iliyopita ya dabi kama nakumbuka, sub zilimzingua, lakini mechi hii sub zimemlipa. Akamtoa Damaro, akamuingiza Depu, akamtoa Mwenda, akamuingiza Yao. Zile sub zilienda kuongeza kitu kikubwa sana kwa Yanga, maana Yao aliweza kusababisha goli la pili, mpira wake ambao aliupiga ukaenda kule mbele ukaweza kusababisha kona, kona baadaye ikasababisha goli la pili. Kwa hiyo zile sub zilimsaidia sana, na Depu pia aliongeza kitu pale mbele kiasi kwamba wakaweza kusawazisha goli la pili kawa 2-2 dakika 51. Lakini baada ya pale Yanga kaendelea kuchukua mchezo na kama angekuwa makini wangeweza kufunga goli la tatu kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi sana. Simba alikuwa akitumia sana transition, ingawa Yanga pia naye alikuwa akitumia transition kutokana na nature ya uwanja. Yani uwanja leo umetukosesha, yani tuongee ukweli, umetukosesha ladha fulani. Hizi 2-2 zingekuwa zaidi, yani mechi ingeweza kuwa kama ile ya PSG na Bayern, kwa sababu kuna sehemu mpira ulikuwa umove vizuri. Kwa hiyo tuseme tu ukweli kwamba uwanja ungekuwa mzuri, hii mechi ingekuwa zaidi ya 2-2, kwa sababu flow ya mpira kuna sehemu ilikuwa inakataa. Kwa hiyo timu pia Yanga pamoja na Simba wote wakawa wanatumia transition sometimes mara kwa mara, kwa sababu huwezi ukapossess muda mrefu sana kwa sababu ya nature ya uwanja. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri sana kwa upande wa Yanga, Pacome kacheza vizuri, Nondo pamoja na Prince Mpumelelo Dube alikuwa na mechi nzuri sana ya Okwasa alivyoingia ameongeza kitu kikubwa sana, huku upande wa Simba Clatous Chota Chama ambaye ndio nyota wa mchezo wa leo ameperform nzuri, ametoa assist pamoja na kufunga goli moja. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana. Kwa mathematically is not over, yani mathematically katika ligi bado haijaisha, lakini kibongobongo naweza kuambia imekwisha, kwa sababu haya ni matokeo mazuri sana kwa Yanga. 2-2, gap inaendelea kuwa pointi 5, mechi zimebaki 10. Kwa hiyo ni vigumu yeye kumkamata tena Yanga kwa sababu gap limebaki lile lile la pointi 5 na mechi bado 10. Kwa hiyo ubingwa upo mikononi mwa Yanga.